Pana Alain. Iko soko nanibia kwa hii mchezo ya makari. Haiwezekani uniganye mara mbili yote ya kufatana. Hata njoo. Unanicheka?
Umberto, itika tu shapigwa kwa hii ya leo.
Hapana. Mbona ni madam?
Usianze singizio kwesa ule charete mshationa msoko.
Oh.
Iko asema ze charete haiendi, ajapokuwa haisukume.
Haisukuma hata.
Makelele kani umuti? Eh?
Papa njo
Papa, tuko tunacheza.
Mufunge vinywanu mbio. Sha! Hamuna hata haya kujifungia munyumba munekalia tu michezo ya karti. Wakati wenzenu bajeni ya kabila yetu biko wanaenda pigania ile kikundi yetu ya kijeshi yenye shefu wetu aliunda.
Eh?
Sha!
Me papa, tunaweza janikisha mkundi ya kijeshi juu ya nini?
Juu ya nini?
Ehe, joksi munasema?
Kama wengine walipenda kwenda janikisha pia mimi naangalia.
Atuka binabangali?
Fioto fioto, hamuna hata haya. Shia! Amwe kama biko wanachunga udongo wetu na kuzuia wale wavamizi walikia vamia kijiji yetu. Eh? Njo maana nyi wawili nishapana jina yenu. Mwende mchunge na benzenu mtete kijiji yetu.
Nini?
Ala?
Anakose we.
Hapana.
Musimame mbio mwende mjunge na benzenu mule mupori kwa iko afanyizia majifunzo. Munasikia? Musimame. Ala?
Papa, utanisamee mie sina hata besoin kwenda mwabile.
Yeah? Jokes unasema?
Mimi unajua tu ni masomo tu. Mimi ndoto yangu nakuwa kwa munganga mkuu wa kijiji. Hapana muoni.
Nini?
Basi mtu yuza tu mtu ndajitia mwabile ya kijeshi.
Lakini papa, aleko na sheria. Mimi nakuwa na boga sana kuingia mwene makundi za kijeshi. Kwanza mwazile makundi za kijeshi, bashene ba mingi wanakufiaka mule ndani.
Sikia huyu.
Njoo maana mie vraiment
Ndiyo.
Sinjo rebellion munaleta mwangu.
haiko rebellion papa.
Uko rebellion.
Eh? Munawasiasa kwa vitu venye munayo munesi jifasiria nyie.
Kundi ya kijeshi.
Eh? Mungelijua kama ile kikundi ya kijeshi ishabomola kaburi ya tate yenu iko tafutia mo maminere.
Kaburi ya tate. Kaburi ya tate.
Muna vile.
Kweli?
Ngoya, muniambie kwanza. Heshima na onere yetu inezi kuwa iko wapi kama tunafunga mikono na hatufanye kitu?
Vraiment. Atanjo.
Sawa, kwa lwenu mujichunge mzuri kupigo na laana ya mababu zenu zitawapatia kama munakatala mutenda mwele kikundi ya kijeshi kupiganisha zile bale wajambazi.
Ah, papa, pigo na laana.
Ndiyo.
Bwana mie kama ni vile mie niko tayari kwenda kuungana na kundi ya kijeshi ya bale bajene ba mkartie yetu.
Mimi siko kwa bila bienu. Ombe?
Ndiyo kabisa.
Juu antuka mimi sipendi nilaaniwe na mababu zetu.
Umberto, heureusement mama unafika.
Kelele gani yenye iko humu?
Bwana mama mie vraiment hapana.
Ah, si munyamaze kwanza. Eske munajua kama sauti zenu ziko nasikilikana mwa hii quartier yote?
Mama laana.
Kwanza inaposha kwa sauti zenu ziko hata nasikilikana kule ukasoko kwenye mimi natoka.
Kijeshi?
Nini yenye iko humu?
Pigo na laana.
Sikia.
Uliza papa beko natuletea humu.
Uliza baba garso bako.
Banafa nini?
Kwanza niko najiuliza hawa bichwa kukufa banapashwa itiwa bagarso wala banamuki.
Ale Norberto biko aina babenu.
Bien papa kwa tuambia tubielewe.
Uliza papa jeshi.
Sikia furaha. Aushangale banakatala batenda mkikunzi ya kijeshi.
Njo biko tuma mo batoto sabuni.
Si yenye kwamo ba mkabila yetu. Eh? Na njoo biko banapiganisha ile kikundi ya kijeshi ya ile kijiji yelikia vamia ulongo ya mababu zetu.
Sabuni wanangu hauna hata haya kabisa.
Juu ya nini?
Hata shetani hawezi tuma watoto yake mujenama.
Sema?
Eske vraiment unaweza ikala ufanye hesabu ya idadi ya bajene benye balishaka malizikia mwele makundi za kijeshi?
Achana na vile.
Kisha wewe uko unapenda utume mo watoto yako benye ulizala vraiment sabuni? Hapana. Lakini iko sawa nangu, hey, ulisha sababu kama kuko maservice za serikali zenye kusika na hali zote za usalama.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000.
Ni ujumbe la SPR ikishirikiana na La Benevolencija.